Tukio hilo lilitokea tarehe 15 Mei mwaka huu huko jijini Dar es Salaam, ambapo baba wa marehemu alitaka maiti izikwe huko huko na kufanya mama mzazi wa mtoto kutokubaliana na hali hiyo na kusafirisha mwili wa marehemu mpaka hapa mkoani Songwe kwa ajili ya mazishi, lakini akapokea barua ya zuio kutoka mahakamani.
Na upande wa kwao kwa yeye familia nayo hana maelewano nayo. Kwa amekuja kuzuia mtoto asizikwe.
Tumefika hapa kutaka tupate suluhu. Nia yetu sisi ni kumzika binti katika maeneo ya Vwawa ambapo familia zote mbili zinazika hiyo maiti.
Paulo Haule ni baba mzazi wa marehemu na hapa anaelezea sababu za kuweka zuio la mtoto wake kuzikwa.
Mimi nikaandaa msiba kule Mpemba, watu wamechimba kaburi na kila mtu alikuwa anajua kwamba tunamwaga pale na kwenda pale Mpemba kuzika. Wao walichokifanya, kumbe kuna barua aliandika kaka yangu, kaka zangu, kwamba nimemkabidhi mama mkwe maiti hiyo azike anavyotaka. Sasa kaka yangu na mtoto wangu anahusiana nini?
Hashim Tongwa ni mwenyekiti wa mtaa wa namba 1 kata ya Hasanga, mamlaka ya mji mdogo wa Vwawa, wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, amesema kuwa kufuatia zuio hilo, mahakama ya mkoa imewashauri wamalize tatizo hilo kifamilia.
Baada ya hatua hiyo kufikiwa, yeye alikimbilia mahakamani kuweka zuio ili mtoto huyu asizikwe mpaka mwafaka ufikiwe.
Mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kwa zaidi ya siku 7 mke na mume wanagombania maiti ya mtoto kuzika. Kutoka hapa mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.